Leo tuko hapa Serena katika mkutano wa wadau tukiwa na azma ya kujadili namna ya kufanya uchechemuzi kwa haki za wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za kujipatia makazi bora, lakini pia ardhi na haki za umiliki wa mali. Kama MyLEGACY sisi tunatekeleza mradi ambao unalenga katika kuboresha mazingira ya kujifunzia pamoja na mazingira ya kuishi kwa maana ya makazi. Na katika kufanya hilo tumeona kwanza lazima tuelewe hali halisi kwa makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kabla ya kupanga sasa nini cha kufanya, kwa sababu huwezi tu ukakurupuka kwenda kufanya kitu ambacho bado hujakipatia yale maelezo kamili ya hali iko vipi, kusudi utakapopanga unajua kabisa kwamba unaenda kufanya nini au unaenda kutatua tatizo gani. Kwa hiyo kwa leo tunashirikisha wadau matokeo ya uchambuzi wetu, kwa maana kwamba tumepitia tafiti mbalimbali, tumeielewa hali halisi, na baada ya kuelewa hali halisi kuna mapendekezo katika taarifa yetu hiyo, na hayo mapendekezo ndio tunakuja kushirikiana na wadau wengine ili kwa pamoja sasa tuweze kuona tunashirikiana vipi. Lakini pia tunao champions wetu ambao ni 24 wanatoka kwenye taasisi 24, na wao pia wako hapa leo, na tutaangalia sasa namna gani hawa champions tuwawezeshe waweze kupata ufahamu ambao ni wa ufasaha, watakapoenda kufanya kazi waelewe hasa wanatakiwa kufanya kazi gani. Ndio sababu kwa nini tuko hapa.
Tunatamani kwamba hata makazi ambayo wanakuwa wanayo wahakikishe kwamba wana haki ya umiliki, ili isije ikatokea kwa namna yoyote wakaondolewa hiyo haki. Kwa hiyo tunasaidia wanaweza kupata kwa mfano hati, leseni za makazi. Kwa hiyo hawa wadau tunaofanya nao kazi tunahakikisha wanagusa hayo maeneo kwa kutoa elimu, kwa kuwafanya kwamba waelewe kwamba si tu mimi nina nyumba yangu hapa, lakini nyumba yangu nina umiliki wowote, muda wowote naweza ikachukuliwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo wanakuwa na huo umiliki, wanakuwa na haki kisheria ya kumiliki hayo makazi walionayo. Kwa ufupi ni kwamba Habitat inagusa hayo makundi kupitia wadau wake kuhakikisha kwamba wanakuwa na makazi bora, kuhakikisha kwamba wanakuwa na makazi rasmi kisheria na wanamiliki, lakini kuhakikisha kwamba ile miundombinu yote inayohusiana na makazi inakuwa iko pale ili kuwe na utulivu na amani. Lakini kuhakikisha, ninaposema utulivu na amani, ninamaanisha kwamba sasa wanaweza wakafanya mambo ya uzalishaji, wanaweza wakasaidia watoto wao, wanaweza wakawa na afya. Kitu cha mwisho nichosema kwamba basi hata katika masuala ya fedha kwamba wanaweza wakapata fedha ili waweze kutengeneza nyumba zao. Kwa mfano unakuta nyumba ukuta umeharibika, ukuta unataka kuanguka, ni nyumba anamiliki kihalali, basi kuwe na namna ambayo anaweza akapata fedha ili kwamba aweze kutengeneza ile nyumba yake. Kwa si tu kununua au kujenga, lakini hata kutengeneza.
Mimi naitwa Clarence Kipobota, ni wakili, mtafiti wa wakili wa kujitegemea, na leo niko hapa kwa ajili ya kuwasilisha taarifa ya utafiti ambao tulifanya kwa ajili ya shirika la MyLEGACY. Ulikuwa unahusiana na kutathmini hali ya umiliki mali hususani ardhi na nyumba kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu Tanzania, na tuligusia katika mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Mwanza, kwa kutizama kwa namna gani mifumo ya kisheria, mifumo ya kisera na utendaji wake unawezesha ama unakwaza haya makundi matatu kuweza kumiliki mali hizo, ardhi na nyumba. Kwa hivyo katika utafiti wetu tumebaini kwamba nchi yetu ina sheria nyingi na ni nzuri kwa sehemu kubwa, pia na sera za kuratibu masuala ya ardhi kiujumla, ikiwa ni pamoja na kutoa ulinzi katika masuala ya ardhi. Kwa mfano katika upande wa ardhi kuna sheria zile za mwaka 99 ambazo zinabainisha bayana kwamba mwanamke na wanaume wana haki sawa ya kumiliki ardhi.
Lakini kwa upande wa kipengele cha nyumba tumeona kwamba kuna mapungufu. Kwanza, hatuna sheria maalum inayosimamia masuala ya nyumba mbali na ile inayoanzisha na kuratibu shughuli za Shirika la Nyumba la Taifa ambalo sasa ina sheria yake mahususi ya mwaka 2002. Kwa hivyo mbali na hiyo hakuna sheria nyingine tofauti na labda zilivyo katika nchi nyingine ambazo zinazungumzia kuwa na nyumba zenye staha na utaratibu wa namna ambavyo makundi kama hayo yanaweza kuwezeshwa ama kujiwezesha katika kumiliki nyumba za staha. Kwa mfano kuwa na mikopo mahususi katika maeneo hayo ya kumiliki mali za namna hiyo, hasa nyumba. Lakini tumegusia vile vile swala la ulinzi wa mali hizo. Tumebaini kwamba watu wengi hawana zile hati miliki hata za ardhi, of course pia na za nyumba. Utafiti wetu umebaini kwamba 60% ya Watanzania wale ambao tuliwahoji katika mikoa hiyo hawana hati miliki za ardhi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile ulinzi unakuwa sio madhubuti, lakini vile vile ni kwamba hawawezi kupata fursa nyingine za kiuchumi ambazo wangezitumia katika kumiliki ardhi, katika kupata labda mikopo katika taasisi za kifedha na kadhalika. Tumegusia vile vile swala la ushiriki wa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu katika vyombo vya maamuzi yanayohusiana na umiliki na usimamizi wa masuala ya ardhi, ambayo kwa mujibu wa utafiti wetu kwa mfano unaonyesha kwamba 10% tu ya wanawake ndio walisema kwamba wanashirikishwa sana katika maamuzi yanayohusiana na ardhi na nyumba katika ngazi za familia. Lakini kwa of course katika sheria zetu za ardhi za Tanzania zimetoa fursa kwa wanawake kuweza kushiriki katika vyombo vya maamuzi vya kisheria. Kwa mfano ni moja ya tatu kama sikosei, kama nakumbuka sawa sawa. Lakini mbali na kutoa hiyo fursa, vile vile vyombo vingi vya kimaamuzi vimeundwa havijafuata zile mahitaji ya kisheria. Kwa hiyo tumetoa wito kwamba sheria zitekelezwe jinsi zinavyotamka, lakini vile vile Tanzania tu tuna sheria maalum inayoratibu masuala ya nyumba za staha, decent houses. Lakini vile vile tumezungumzia swala la mikopo ambayo itawezesha haya makundi maalum kuweza kupata mali hizo, hususan nyumba pamoja na ardhi kama zilivyo katika nyumba nyingine. Kwa sasa hivi inaonyesha kwamba ni kama asilimia 39 tu ya watu tuliowahoji ndio wanatafuta mikopo katika taasisi za kifedha maeneo ya mijini. Lakini katika hizo asilimia 39, asilimia kubwa ya wanawake wanatumia mikopo kwa matumizi mengine, sio kwa ajili ya kupata zile rasilimali za muhimu kama ardhi na nyumba. Na kwa upande wa vijana wanaotafuta mikopo ni chini ya asilimia 30, na mara nyingi hawajiwekezi sana katika kutafuta ardhi na nyumba. Kwa hivyo tumetoa wito kwamba kwa sababu moja ya changamoto inawafanya watu wasitafute mikopo ni kutokuwa na zile hati, lakini vile vile uelewa, basi ni mwafaka sasa kukuza uelewa, lakini pia kubadilisha sheria za kifedha ili ziweze kuwa rafiki kwa kila mtu kuweza kukopa na kuweza kwenda kumiliki mali hizo ambazo tulikuwa tunazizungumzia.
Majina naitwa Hadija Mrisho, ni mtaalamu wa masuala ya ardhi, natokea shirika la Landesa, lakini pia ni mratibu wa kampeni ya kidunia ya Linda Ardhi ya Mwanamke kwa maana ya Stand for Our Land kwa Tanzania. Na tunaangalia kuna changamoto nyingi ambazo wanawake wanakutana nazo kwenye masuala ya umiliki na kupata ardhi. Cha kwanza kabisa ni changamoto za mifumo. Sheria ziko wazi, zinatoa haki sawa kwa mwanamke, lakini inapokuja kwenye utekelezaji, changamoto ndio kubwa, kwa sababu watendaji walio wengi hawafahamu kama wanawake wana hizo haki. Wamekuwa wakiishi katika ile mifumo kandamizi katika jamii zao. Kwa hiyo wanasahau kwamba sheria zinatoa hizo haki, na hivyo inapokuja kwenye swala la kuzilinda na kutetea, wanakuwa hawafanyi hivyo. Lakini pia uelewa wao ni mdogo kabisa. Kwa hiyo wanahitaji kujengewa uwezo kuzielewa hizo haki ili kusudi waweze kuzilinda, kuzisimamia, lakini na kuhakikisha pia wanawake katika maeneo yao wanazipata. Tuna changamoto nyingine ambayo ni kubwa kabisa, ni ya mila na desturi. Nyingi ni kandamizi kwa kweli, kwa sababu jamii nyingi zinaamini kwamba mtoto wa kike haruhusiwi kupata ardhi kutoka nyumbani kwao kwa sababu ataolewa Ataenda familia nyingine na huko akiondoka ataondoka na ardhi yao. Lakini pia wanategemea kwamba huyu mtoto wa kike akiolewa ataenda kupata ardhi kule. Lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu akifika kule pia anaonekana ni mgeni, sio wa hiyo familia. Kwa hiyo ni mila na desturi ambazo tunatakiwa tuziangalie, lakini kwenye mila hizo hizo, kwenye upande wa mirathi pia kuna changamoto. Mtoto wa kike amewekwa daraja la tatu, mwana mjane haruhusiwi kabisa kurithi kwa sababu yeye sio wa sehemu ile, ila anaruhusiwa kutumia. Inapotokea kwamba ameolewa, basi anatakiwa aondoke, aache ile mali pale. Kwa hiyo mila hizi tuna haja ya kuzibadilisha, lakini pia zinaenda mbali zaidi kwenda kuathiri ushiriki wa wanawake kwenye vyombo vya maamuzi, kwa sababu mwanamke hatakiwi kuzungumza sana, na wanaume wengi wanapata hofu akizungumza akiwa labda kwenye mikutano, na wanaona kama wanaaibishwa, kwa nini anaongea sana. Kwa hiyo mila zina athari kubwa sana katika jamii, kwa sababu zinaminya sauti za wanawake, zinasababisha wanawake wasiseme mahitaji yao, na hivyo yanakuwa hayaingizwi kwenye mipango na programu mbalimbali ambazo ziko kwa ajili ya ustawi wao. Kwa hiyo nawasihi wadau kujikusanya, kuwa pamoja, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kuondoa hizi changamoto ambazo zinamnyima mwanamke haki yake ya kumiliki na kufurahia na kupata ardhi.